Pokea hivi punde kwenye chumba chetu cha habari, na ni kwamba ule mpango mzima wake Rais William Ruto wa makazi ama ujenzi wa makazi umepata pigo baada ya mahakama ya rufaa kutupilia mbali kesi nzima ambayo imekuwa ikizingira matozo ya mpango huo wa nyumba, na hivyo basi tutakuwa tunaona basi kwenda mbele, sijui mpango mzima utakuwa vipi, maanake tumekuwa tukimwona Rais William Ruto akizunguka katika maeneo mbalimbali humu nchini akizindua ujenzi wa makazi hayo, lakini kwa sasa mpango mzima umepata pigo baada ya mahakama ya rufaa kutupilia mbali kesi ambayo ilikuwa inapinga ama kutupilia mbali, mtazamaji, huo mpango wote na kusema kwamba mpango mzima, mchakato mzima sio halali, na hivyo mwananchi basi hapaswi kutozwa ili kusimamia ujenzi huo. Na bila shaka nilivyokueleza mtazamaji, ni taarifa ambazo tuko nazo kwenye chumba chetu cha habari na tunaendelea kuziandaandana. Ni kwamba mpango mzima wake Rais William Ruto wa ujenzi wa makazi umepata pigo katika mahakama ya rufaa baada ya kutupiliwa mbali na kutajwa kwamba sio halali, na hivyo basi umesitishwa kote nchini, na ni taarifa ambayo tumeipokea hivi punde kumaanisha kwamba sasa wewe kama mtazamaji hupaswi kutozwa ile ada ili kusimamia mpango mzima wa ujenzi wa nyumba. Lakini kumbuka, ni vyema kutaja kwamba hili ni mojawapo ya yale masuala ambayo yamekuwa yakileta vuta ni kuvute kati ya serikali na vile vile idara ya mahakama, ambapo rais alikuwa amesisitiza kwamba miradi ya serikali kama hiyo itakuwa inaendelea licha ya uamuzi ama maamuzi ambayo yatakuwa yanatolewa na mahakama. Lakini kwa sasa tunaona kwamba mahakama ya rufaa imesimama kidete na kusema kwamba matozo hayo ambayo yamekuwa yakipingwa na baadhi ya wananchi sio halali, na hivyo basi matozo hayo yametupiliwa mbali, na tutakuwa tunaona je, kwenda mbele, sijui kama utakuwa unarudishiwa zile hela ama sijui kama bado tutaendelea kutozwa. Tutakuwa tunasubiri subiri kuona mpango mzima utakuwa unaendelea vipi, lakini hiyo ndio kauli ya mahakama ya rufaa. Tukisonga mbele ni kwamba wizi wa vifaa kwenye miradi kadhaa ya maji katika kaunti ya Kilifi unaathiri pakubwa utoaji wa huduma za maji kwa wakazi. Kulingana na waziri wa maji katika